Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada NANDY. NANDY bwana ameweza kukereka kwa namna moja au nyingine kutokana na watu kumsema sana mfanyakazi wake wa ndani, kumsema NANDY kuhusu mfanyakazi wake wa ndani ile siku ya birthday ya mtoto wao Naya. Mfanyakazi wa ndani wa NANDY alikuwa amekaa hajasuka nywele, nywele zimekaa hovyo hovyo. Kwa hiyo watu wakamsema sana NANDY kwamba ni mtu anaonekana na roho mbaya kwa sababu yeye amejipiga ma makeup, amevaa vizuri, amependeza, amemvalisha mtoto vizuri, amependeza, lakini amesahau kumpa hata shilingi 5,000 mfanyakazi wake wa ndani akabane nywele, akasuke nywele, hata msuko wa bei nafuu wa shilingi 10,000 ameshindwa kumpatia. Anakuja kwenye sherehe huku akiwa nywele zake zimesambaa, anaonekana kama sio mfanyakazi wa star. Unaona bwana, kuna huyu jamaa amemchana sana NANDY. So NANDY bwana ikabidi amjibu, amemuita majina ya ajabu kweli, mara sijui shoga wewe, mara sijui nini nini. NANDY kama vile amepaniki sana baada ya huyu jamaa hapa kuwa amemchana.
Kweli mfanyakazi wa NANDY, yani NANDY jamani, kwa tunavyomjua msanii hivi, kweli umeshindwa kumpa shilingi 10,000 yule mfanyakazi akasuke, yani akasuke hata minyosho kweli jamani, eh? Unamruhusu mtoto wa watu aonekane, wajue kabisa yule ni mfanyakazi wa ndani. Unajua watu, kuna vitu vingine mimi nashangaga. Unakuta mtu gari anamnyima mfanyakazi, labda nguo nzuri anamnyima mfanyakazi, kila kitu anamnyima mfanyakazi, lakini unamwachia mtoto wako. Unanielewa? Yaani gari unamnyima mfanyakazi, nguo nzuri unamnyima mfanyakazi, lakini nani, mtoto wako mwenyewe, damu yako unamwachia mfanyakazi. Kuna vitu vingine natakiwa muwe msiwe kama vile maopres. Unaelewa? Msiwe kama vile maopres. Kuna mambo mengine natakiwa tuambizane ukweli. Ulichokifanya NANDY sio vizuri na sio sahihi. Bwana haya, usimlete kwenye kamera. Mtoto wa watu kaja kwenye kamera anakuambia hata minyoosho kumsuka hapana. Jamani, kuna minyoosho hadi ya shilingi 10,000 shilingi ngapi huko unamsuka mtoto watu na anapendeza. Unaelewa? Unamwachia kiumbe chako, kiumbe. Umeona? Kiumbe chako unamwachia, lakini unashindwa kumpa 20,000, 30,000, unamwambia naye ajilambe. Yule naye ni binadamu kama wewe. Acheni roho mbaya. Ah, bwana wetu tunaongea vitu vingine ukweli. Umeona? Kuna watu wanalewa wafanyakazi mpaka yule mtoto mwenyewe anavyokuwa anajua kwamba yule ni mama yake au yule ni dada yake. Nyie mnakandia, acheni roho mbaya bwana wetu. Tunawaambia ukweli, wafanyakazi mwalee kwenye misingi, nao ni binadamu. Nimeshafumua, mnavyotaka tunataka.
So baada ya huyu jamaa bwana kuwa amemchana hivyo NANDY, NANDY bwana akaja akamjibu huyu jamaa kwa kumwambia kwamba kuna ka video kana trendi huko, kashoga mmoja wa mkoani ananiongelea vibaya. Anasema kuna ka video kana trendi huko, kashoga mmoja wa mkoani ananiongelea, kaweka emoji za kucheka. Anasema ukimsikiliza na ukasoma baadhi ya komenti zinazomsapoti ndo unakuja kugundua binadamu we wape tu picha, caption ya maelezo watakupa wewe. Kaa, yani mtu hujui ilikuwaje, kwa nini ikawa hivyo, wewe huyo haikuhusu, ushae conclude, twende kazi. Anasema bwana mimi nacheka tu binadamu. Anasema we binadamu, anasema we binadamu kwamba we binadamu anawaweza Mungu tu. Unaona bwana. So hapa anasema binadamu anawaweza Mungu tu. So huo ulikuwa ni ujumbe wake wa kwanza. Ujumbe wake wa pili akaja akaandika hivi: dada mwenyewe anasoma komenti zenu kwenye iPhone 14 huku anacheka. Wewe sasa sijui una komenti kwenye simu gani? Anasema tufanyeni kazi jamani, maisha ya watu achaneni nayo. Woi, unaona bwana. So huyo alikuwa ni NANDY, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu akaja akasema kiongo tu, kazi kutesa mabinti. Anasema kwamba huo ni ukatili. Tukimalizana na hawa waliobaka, tunaanza kesi yake.
Akaja akasema kwamba hata angetumia iPhone 15. Kwa nini siku kubwa kama hii usimvarishe hadhi ya kutumia hiyo 14, ukute hata hiyo 14 hana. Huyu akaja akasema kwamba bora nisinywe chai niweke bando mie. Kwa sababu kwamba iPhone 14 lakini wigi 3000. I say, kwamba iPhone 14 lakini wigi 3000 limemshinda. Huyu akaja akasema si ndo hapo sasa. Kwa sababu kwamba simu alipewaga kweli na ni kitambo na kipindi kile zinatoka. Huyu akaja akasema kwamba yani mnataka avalishwe kama wengine, alafu Billnass akifall in love inakuwaje? Anasema kwamba na anamshinda na yeye kwa nyumba. Huyu akaja akasema kwamba na anashinda na yeye kwa nyumba. Okay. Kwa sababu kwamba atajua ajui bwana we. Anasema message ikijibiwa jua imefika na imemchoma kweli kweli. Na huyu akaja akasema tena imemchoma vizuri, kwani mimi kama nina iPhone 14 Pro Max nikija kununua iPhone 15 siwezi kumpa mdada ile kwamba siwezi kumpa mdada ile yangu ya mwanzo atumie tena. Anavoondoka anaiacha. Anasema kwamba ameumia kweli. Anasema ameumia kweli, ndio maana kajibu binti kaonekana kwamba ndio maana kajibu binti kaonekana rafu sana. Yakaja akasema ile simu ilikuwa show off tu, nao yule dada hana ile simu. Yakaja akasema iPhone 14 nywele za 3000 anasema zimemshinda, hebu akwende huko. Kwa sababu kwamba unafikiri tunaotumia Infinix sisi ni wavivu sana. Wewe mshukuru Mungu tu na uwe unajiuliza kwa nini Mungu alianza kukupa wewe, asinipe mimi au asimpe yule. Punguza dharau. Kuna video zako tangu natoka Moshi kwenda mjini. Jiheshimu Nandy. Unaona bwana.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.